Unapoanza tu kuacha kuomba, unapojisikia uvivu wa kuomba na kufunga, ndipo shetani atumia mwanya huo kuleta madhara kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba shetani yupo kazini, na wakati mwingine uvivu unaweza kuwa ni zao la shetani. Haleluya! Maana anajua ukishakuwa moto hawezi kukusogelea. Sasa akianza kupandikiza uvivu taratibu taratibu, unahisi uchovu, uchovu, mwisho wa siku anakuwa taki kwa magonjwa na udhaifu mwingine na mwingine na mwingine. Haleluya! Na Yesu atakuja hapa, atawakuta wako wanapilika pilika za kidunia. Haleluya, wakihangaikia dunia. Haleluya. Sasa watakaochukuliwa kwenda kumlaki Bwana mawinguni ni wale watu ambao watakuwa on fire, watakuwa na moto wa Roho Mtakatifu ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ujue kuchochea moto ndani yako. Haleluya. Ujue kuchochea nini? Moto. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na moto ule wa Roho Mtakatifu. Kama hautakuwa na moto wa Roho Mtakatifu itakuwa ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ujue kwamba Mungu anatamani watu ambao wako na moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tujue ya kwamba ni fahari na nafasi ya pekee ya sisi kuwa katika nafasi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo the time unaposema kwamba ninaona uvivu kuomba, naona uvivu kufunga, unaona ni kawaida, ujue ndipo shetani anapata mlango wa kukuonea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama mahali uko moto wa Roho Mtakatifu, shetani hawezi kusogelea mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shetani anasogelea mahali ambapo akiona nafasi ipo. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia ni mahali gani ambapo naruhusiwa kuingia, lakini hawezi kusogelea kwa mtu ambaye ndani yake yuko moto, yaani kwa mazingira kwa mtu ambaye siku zote anautafakari ukuu wa Mungu. Haleluya. Anamwitia Mungu, anamtegemea Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kanisa siku ya leo tujue kwamba lakini neema haiondoi kuomba watu wa Mungu. Neema, kuna siku hizo Wakristo wanasema kwamba neema ya Kristo si ipo jamani, kuna shida gani? Amani, nasema hivi, neema tulionayo haituzuii sisi kuomba na kufunga. Haleluya. Yaani neema tulionayo haituzuii wala haiondoi mtu ashinde kufunga na kuomba. Haleluya. So na kuomba na kufunga ni jambo pekee la kutuweka karibu na Mungu. Haleluya. Kwa nini tunafunga? Tunafunga ili tujenge mahusiano mazuri na Mungu, lakini pia tuwe serious na Mungu ambaye tunamuomba. Haleluya. Unajua ukiwa unaomba huku umekula kila siku umekula, kuna ule userious unakosekana. Haleluya. Lakini unapokuwa unafanya maombi ya kufunga na kuomba, kuna userious ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lile tukio la kufunga lile linakufanya uwe serious na uwe committed na kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya kufunga na kuomba ni mambo ya muhimu, lakini unapoona kuna madhara makubwa pale ambapo mtu anakuwa hafungi wala haombi, kuna madhara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba sana tujifunze maombi ya kufunga na kuomba. Na haiko namna tutaweza kumshinda shetani zaidi ya kuwa na maombi ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kufunga na kuomba yana matokeo makubwa kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unapofunga unaitoa dhabihu, unaingia katika chumba chako cha ndani ukiwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeacha shughuli zako, majukumu yako yote, unalitia jina la Bwana Mungu wako. Maana yeyote alitia jina la Mungu wake alipata kupona. Na wewe unalitia jina la Mungu wako mahali hapa, Mungu atakuitika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unashindwa kumwelewesha mtu akanielewa jinsi ambavyo Mungu wetu ni pendo. Kanisa, huyu Mungu tuliye naye ni Mungu wa ajabu sana. Anatupenda kuliko kawaida sana. Yaani ukimtafuta anapatikana, ukimwita anaitika. Haleluya. Anasema mwite yule huyu karibu. Haleluya. Mtafute mara unapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu huyu ukimwita ni mwaminifu. Haleluya.
Amina.
Nashindwa kuelewa mtu ambaye anatangatanga asimami, lakini mbona huyu Yesu anafanya mambo ya ajabu kwenye maisha yetu. Hebu kanisa, kuanzia leo jifunze kuwa serious na huyu Mungu. Haleluya. Lakini uliokoka upaswi kuangalia mazingira, inakupasa muangalie Yesu. Haleluya.
Nilitoa mfano siku moja Petro alipomwona Yesu akitembea juu ya maji, akasema Bwana niruhusu mimi nitembee. Kikweli Petro alitembea kabisa juu ya maji. Alipoanza kuangalia ile maji akaanza kuzama. Mara ya kwanza alimwangalia Yesu na uwezo wake, alitembea. Alipoanza kuangalia mazingira alishindwa kutembea, akazama kwenye maji. Maana yake nini? Kuna changamoto zetu tuko nazo, tunaanza kuziangalia changamoto, kuzikuza changamoto zikawa kubwa, sasa tunaacha kumtegemea nani? Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tujifunze kwamba tumtumainie Mungu siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo tuache kuangalia ukubwa wa tatizo, tumwangalie Mungu wetu. Haleluya. Sasa hapa tunajifunza kuna kufunga na kuomba. Kwa hiyo mpendwa, neema tulionayo haiondoi mtu kufunga na kuomba. Haleluya. Lazima ujifunze kufunga na kuomba. Na kufunga na kuomba sio matangazo, ni wewe mwenyewe binafsi kutafuta uso wa Mungu. Haleluya. Wewe mtafute Mungu. Anasema kila kitu Mungu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Haleluya. Kwa hiyo usubiri wakati wa Mungu, endelea kumwitia Mungu. Upo wakati wa Mungu atafanya jambo. Wewe upasi kukata tamaa. Songa mbele na huyu Yesu naye anatupenda sana, anatujali sana. Bwana Yesu asifiwe. Neema haileti uvivu wa kufunga. Haleluya. Neema tulionayo haileti uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni shetani alipandikiza mbegu ili ushindwe kubarikiwa. Haleluya. Ushindwe kumshinda shetani. Haleluya. Maana shetani hakai mahali ambapo pana moto. Haleluya. Hakai mahali ambapo ndani ya mtu liko neno la Mungu. Shetani haogopi hisia za mtu. Shetani haogopi jinsi unavyohudhuria kanisani. Shetani anaogopa neno la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu ndio muhimili wa imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anaogopa mtu ambaye ndani yake ana neno la Mungu. Analiogopa neno la Mungu ndani ya mtu, maana hilo neno ni moto ulao. Haleluya. It's a consuming fire. Ni moto unaochoma. Haleluya. Shetani hawezi kumsogelea mtu aliyesimama na neno la Mungu. Sio mtu anayetembea huku na kule, hapana. Ila shetani anamuogopa mtu aliyesimama katika neno la Mungu. Haleluya. Sio shetani haogopi mtu aliyehudhuria makanisa 50. Shetani haogopi mtu aliyetembea makanisa 40. Shetani haogopi mtu aliyetembea kwa manabii na mitume, sio kina nani. Sio shetani haogopi mtu mwenye maji mengi kuliko watu wengine. Haogopi mtu mwenye mafuta mengi. Anamwogopa mtu ambaye ndani yake liko neno la Mungu. Haleluya. Anaogopa neno ambalo liko ndani ya mtu ambalo ni moto. Haleluya. Imani ile kuliamini neno la Mungu linamuondoa shetani ndani yako. Haleluya. Hata kupaka mafuta ya namna gani, hata kunywesha maji ya namna gani, hata kuosha namna gani, lakini kama ndani yako aliko neno la Mungu, hakika shetani atafanikiwa kukuonea. Nakwambia ukweli kwamba jitahidi usimame na Mungu vizuri, tafuta njia zako zikae sawa na Mungu. Haleluya. Ndivyo ambavyo utafanikiwa sana na kuongezeka sana kanisa. Mimi nawaombea sana kwa Mungu tujue kitu kimoja, yaani hautakuwa salama pale ambapo umehudhuria mitume na manabii wengi, wala umehudhuria makanisa mengi. Utakuwa salama utakapoamua kusimama mwenyewe. Haleluya. Utakuwa salama pale utakapoamua mwenyewe kuliitia jina la Bwana Mungu wako, ukiliamini neno lake, neno la Mungu ndani yako, utakuwa salama. Haleluya. Usalama wako ni kusimama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usalama ni kusimama wewe mwenyewe kwa zamu.
Amen.
Usalama wako na familia yako ni wewe kusimama na Mungu kisawasawa. Sio kwamba eti kwa sababu kuna mtu ananiombea somewhere, kuna mtu yuko mahali fulani ananipaka mafuta, kuna mtu ana maji yake. Jamani, iko siku utakuja ukabwe urogwe, wakati maji yako mbali, umeshashindiliwa, unachomokaje pale kuchukua maji yako ujipake? Ujue ya kwamba jina la Yesu likae ndani yako, ili ukitumia, ukifanyiwa mashambulizi ya haraka haraka, jina la Yesu liko moyoni mwako. Haleluya. Ukisema kwa jina la Yesu anakimbia mchawi, kwa sababu jina liko ndani ya moyo wako. Haleluya. Wewe mambo yote yakae ndani ya moyo wako. Haleluya. Liweke neno la Mungu ndani yako, litakulinda siku zote za maisha yako. Simama na Mungu kweli kweli. Mtumishi wa Mungu, kama huna maombi ya kufunga na kuomba.
Sahau kwa habari ya kibali. Haleluya. Kama huna maombi ya kufunga na kuomba, sahau habari ya matokeo makubwa. Haleluya. Kama huna maombi ya kufunga, sahau kwa habari ya kushinda vita nyingine ambayo inakuwa iko kubwa zaidi. Haleluya. Kwa hiyo huna maombi ya kufunga na kuomba, sahau kwa habari ya kutumika na Mungu kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue ya kwamba maombi ya kufunga na kuomba ni maombi ya muhimu sana. Jitoe dhabihu siku moja moja. Haleluya. Jitoe dhabihu. Sasa Mungu, leo nimeamua sili wala sinywi. Leo ndashinda nyumbani mwako, nakaa niko kutafakari wewe, nitasoma neno la Mungu, nitafanya maombi, niko na wewe siku nzima. Leo Mungu niko na wewe. Uwe na siku ya kuongea na Bwana Mungu wako. Haleluya. Jitafakari. Na ndio maana mtu ambaye hana mahusiano mazuri na Mungu, ukipita upepo kidogo tu ameenda. Kama si wachungaji, unafika mahali washirika wote hawapo. Hata kama unaomba kufunga na kuomba, yaani kesho yako umeshafunga kanisa, umeshaondoka, kwa sababu tayari upo kwa namna ya mwili. Lakini Roho Mtakatifu unapokuwa umefunga anakuambia, mwanangu usijali, don't worry, time will come, muda utakuja, continue, keep it up, endelea. Anakutia moyo, anakufariji, anakutia moyo, unasonga mbele. Hata kwenye maisha yako umekosa pesa leo, unasema Mungu inakuaje? Mwanangu usifadhaike, kesho yako ipo, utapata. Mwanangu usijali. Anakutia moyo, unasonga mbele, unapambana, unapambana, unazidi kufanikiwa. Mpende Mungu wako, wala Mungu wako hata asipokupa hela ya chakula leo, bado Mungu atabaki kuitwa Mungu. Hata ungepitia changamoto fulani wakati fulani, bado Mungu atabaki kuitwa Mungu. Bado huyo ni Mungu wako siku zote za maisha yako. Haleluya kanisa. Kwa hiyo jitahidi kwamba ujue. Kwa hiyo kukimbia kuomba ni kumpa shetani kibali. Haleluya. Kwa hiyo mtu unapokimbia kuomba ni kumpa shetani kibali chako. Haleluya. Unapokimbia maombi ya kufunga na kuomba, unafungulia mlango wa shetani kuchukua kibali ambacho uko nacho. Haleluya. Kwa hiyo unapokimbia maombi, unampa shetani mlango wa kuchukua kibali. Kwa hiyo unapoanza uvivu wa kuomba, unamwachia shetani nafasi ya kutawala maisha yako na kuanza kukuonea. Bwana Yesu asifiwe.